Kwa mara nyingine tena maafa yametukia kutokana na jengo jingine kuporomoka, ila sasa idadi ya wahasiriwa imekuwa kubwa mno. Wakazi waliokuwa wamekodi nyumba kwenye jengo la Huruma ili kuzipa nyumba zao stara ya makazi, sasa waomboleza wapendwa, wengine wauguza majeraha na kukadiria hasara ya malukuki ya pesa. Watoto malaika wasiofahamu lolote kuhusu ujenzi wala sheria wamepoteza maisha yao wasijue yaliyojiri wakiwa jongomeo. Wengine wataingia ukubwani na makovu wasijue kulikoni.
Ni tamaa, ni tamaa. Kwa maana hata hii si ni watoto yetu tu. Architect ni mtoto yetu, engineer ni mtoto yetu, na amefundishwa ndio afanye hiyo kazi yake. Ni kama sasa wewe ukienda hospitali utaenda kutafuta ile mtu anaosha floor akutibu, si lazima uende kwa daktari mwenyewe. Na nyumba vile vile inataka mwenyewe wataalamu waangalie, watuchoree vizuri, wahakikishe za ile tunajenga inajengwa vizuri, inafuatwa taratibu zake, ndio watu waishi ndani.
Si siri kuwa tamaa, matumizi mabaya ya mamlaka na kupenda njia za mikato ndiyo hulka yetu sisi wa Kenya. Licha ya kuwa hii si mara ya kwanza, kila janga kama hili linapozuka, ahadi hutolewa na onyo kali kwa wahusika.
Negligence ambayo ishaendelea tutaimaliza, na kuna watu, na nataka kusema kwa hadhara, tukirudi ofisi Wednesday watakuta kama hawana desk, hawatakuwa na pale pa kukaa.
Lakini baada ya muda mfupi sote twaketi kitako kusubiri mkasa mwingine kutupata, na kila uzukapo machungu ya shubiri hutanda.
Kutoka nyuma ya balcony nikakuja nikafika kwa mlango na ndio ilikuwa inaporomoka. Sasa sikuteremka chini kwa sababu mtoto alikuwa kwa nyumba. Nilienda tu nikaingia kwa nyumba nikapata kitanda imesinki na mtoto wako. Lakini sasa yeye alikuwa anaitana, amefunikwa, amebakisha kifua, kichwa peke yake.
Wajenzi wajua la kufanya, wahandisi tunao, ila
Kwa mfano kama hiyo nyumba sasa si ilikuwa imefanyiwa ukaguzi na ikasemekana haitastahili kukaa pale, watu wa county walijua, mbona hakuipomoa? Walikuwa wanangoja nini?
mkondo wa mito twanyakuwa pasi kujali athari za uharibifu wa mazingira. Twasahau kuwa majuto ni mjukuu, huja baada ya kitendo. Wa kulaumiwa ni nani?
Ni sisi wenyewe. Ile hekima ambao kama tungekuwa na hekima na ile kujinyima na kufanya kazi vizuri, hatungeona vitu kama hizo.
Mnamo mwaka 2006 jengo liliporomoka katika eneo la Nyamakima jijini Nairobi. Watu 11 wakafa na lawama zikamwelekea mmiliki Jimmy Kihonge. Licha ya kuwa Kihonge alifikishwa mahakamani, bwana huyo alilijenga upya jengo hilo na sasa yapata kodi licha ya maisha ya Wakembe kupotea. Tangu wakati huo kumekuwa na msururu wa visa vya majengo kubomoka, kuwaua wengi na kusababisha hasara.
Kwa sababu ukicholewa nyumba na mtu ambaye si registered atakuletea madhara baadaye, kwa sababu hatajua uzito wa nyumba, hatajua materials quantity, kwa sababu hata kuchanganya simiti na materials zingine inategemea ujuzi fulani.
Wanaotoa vibali vya ujenzi wa majengo haya wapata mishahara ya kila mwezi. Wanaotoa hati miliki ya ardhi iliyo kwenye mikondo ya mito wangalipo. Haya yatazidi hadi lini?
Kulingana na sheria za county fulani kama ni jiji, na kuna wale wengine kama ni National Construction Authority, wanajua consultants hao wamefuata zile njia, wako registered, wana historia nzuri na mambo kama hayo, na kuna NEMA wanahakikisha mambo ya mazingira yametiliwa mkazo. Hao wote ni muhimu.
Iwapo hali itazidi kuwa hivi, basi tutaraji mauti zaidi.
Kwa hivyo mwenye nyumba anaweza amua asihusishe washikadau fulani. Kwa mfano anaweza sema hataki consultants, anataka kujijengea ama kusupervise. Si watu wengi wana ujuzi wa kusupervise nyumba zao kwa sababu hawajasomea hiyo kazi. Sasa anaona atakata pesa, anatafuta fundi, anamwambia simamia hili jengo, na labda huyo fundi alikuwa mtu wa mkono katika jengo lingine.
Ni kweli kuwa kila Mkenya angependa kuwa na makazi mazuri. Hata hivyo, ukosefu wa ajira na gharama ya ujenzi zimewafanya wengi kukaidi kanuni na sheria za ujenzi.
Wanaojipata katika hali kama hii ya huruma watasikizwa au kusitiriwa na nani? Alex Kiarie, QTV.